Tunapotangaza kazi, especially the lower cadres, the support service, ndio sehemu ambapo vijana wengi wana apply kazi, na hiyo inaashiria ya kwamba vijana wakimaliza form 4, because the clerical position, the support hii inahitaji tu just the form 4 qualification. Kwa hivyo vijana wengi wanapofika form 4, not all of them pursue higher studies, certificate and diplomas and degree level. Unapata kwamba watu wameridhika. Bado Tana River tunahisi ya kwamba kuna sehemu ama kitengo fulani ama sehemu fulani ambapo wewe ukifika form 4 basi wewe ni umefika mwisho ya masomo ama ndio umehitimu kiwango cha juu cha masomo. That is the area where now we have a lot of youth, and tunapotangaza kazi sehemu kama hizo that requires that qualification, unapata kwamba vijana wengi ndio wanapo apply hizo sehemu, lakini ukitangaza kazi ambazo zinahitaji degree, technical positions, unapata ya kwamba vijana hawamo kabisa, wako idadi yao ni wengi kutoka sehemu zingine ambao wanajaribu hiyo kazi, lakini from Tana River ni wachache sana ambao wanabahatisha hiyo kazi. Ni kuwahimiza tu vijana to take advantage of the opportunities that are there, the learning opportunities that are there, sababu there are polytechnics, there are TV, I mean TVETs that are there, despite that there are no university college within Tana River, but the colleges like TVETs and polytechnics which provide technical knowledge and technical studies are there. But the problem is the youth to take initiative and go and enroll themselves in those facilities and acquire the technical knowledge required for them to be absorbed. Ukienda kwa hizi TVETs na polytechnics zetu ni wachache, idadi ambao who enroll themselves for courses ni wachache kulingana na idadi ya vijana ambao wako nyumbani. And the government has provided opportunities, iko help, their ward bursaries, their CDF, which inaweza saidia hawa vijana kuweza kuenda kutafuta haya masomo, lakini wengi wako na hizo certificates za form 4, they are not enrolling themselves into any technical course, wako nyumbani tu wamekaa na wanaongoja the county government to provide kazi at that level. Na kazi ya county saa hizi ni kwamba we are moving to a technical based where you provide the technical knowledge. Ile the general knowledge na support services we inherited them during promulgation of devolved system of government. Quite a number of positions that we inherited were clerical and support services. So hatuwezi endelea zaidi kuongeza, bali tunataka kupeana huduma at the technical level. So I urge the youth waweze ku take advantage of the opportunities that are there, enroll into these institutions, ndio waweze kupata nafasi ya uajiri.